Boys and girls.
In the building tuko na msanii mgeni, msanii ambaye ni mbichi sana kwenye soko, anaitwa Princess Recho.
Aha.
Karibu sana kwenye studio zetu all the way kutoka Malizo Maskini. Mambo vipi?
Mambo poa, mambo fresh mwendee.
Hey, sawa.
Karibu sana Princess.
Nikuulize, unatokea mitaa gani dada Princess?
Ndio. Oh, kwa saizi natokea pale niko Nairobi but nimezaliwa Kitale, place naitwa Maridadi, hapo ndio nyumbani.
Ah, Maridadi.
Ndio. Ndio.
Ala.
Kwa hivyo mjini umekuja lini? Nairobi umekuja lini?
Mjini nilikuja 2014. Ndio, nilikuja 2014.
Okay. So umelelewa kule Maridadi, ukaishi huko, ukasoma huko.
Ndio, nimesomea huko primary, Maridadi Primary School hadi class 6. Nikatoka nikaenda shule inaitwa All Saints Town. Then high school ndio nikaenda Nakuru, shule inaitwa Nakuru West High School.
Okay.
Ndio.
Baada ya shule kuliendaje?
Saa baada ya shule, unajua nilikuwa nimetoroka nyumbani nikaenda kusomea kwa babu yangu.
Ah, tuanze polepole.
Tuanzie hapo kwanza. Tuanzie hapo kutoroka.
Hapo wa kutoroka. Eh? Kwani umelelewa katika maisha ya namna gani, Princess?
Oh, nilizaliwa tu in a well family with my dad. So my dad alipass on, alikuwanga police woman,
Policeman.
policeman.
Aha.
So wakati alipass, ndio maisha ikuwa vile vizuri, sababu ndiye alikuwa, unajua ndiye alikuwa amepata saa kazi ile aanza kutegemea familia yake, kifo ikamchukua ghafla. So wakati alikufa maisha ikakuwa pale nyumbani ngumu sana, mama kuteseka, sababu mi ndio first born, mimi ndio kila kitu, na tulikuwa tumefuatana wingi, sasa tuko five, watoto watano. So nikaona ni kama mama anateseka sana, nikaambia mama yangu, he, si niende tu nisomee kwa babu. Sasa mama yangu akaniambia ukienda huko kwa babu na kama mimi ilinishinda, we utatoboa kweli? Nikasema acha tu niende nijaribu. Nikaenda huko nikatafutiwa shule, sikupita vizuri sana class 8, but alinitafutia shule day school nikapata. Pia nikakaa na yeye, maisha ikakuwa ngumu. So hapo ndo nilikutana na a woman alikuwa na SDA church. Watoto wake walikuwa rafiki yangu. Ndio nikamwambia, watoto wake akamwambia vile mimi nateseka, akaniofa kwa nyumba yake, nikakaa naye from form 3 to form 4 ndio nikamaliza shule sasa. Ndio.
Okay. Ulivyomaliza shule nini iliendelea?
So
Uliwahi rudi kunyumbani kwa mama?
ndio after high school hapo Nakuru nilimaliza immediately nikarudi tena nyumbani. So kurudi nyumbani bado changamoto zilikuwa zile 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 tu, sababu
Zile uliacha.
so ikabidi nikakaa 1 year. Mamangu akaniambia sasa hata juu umemaliza high school mtoto wangu, mimi sina form. So hapo nyumbani ilibidi hata nachunga ng'ombe za nyumbani pale, nachungia mamangu. Ikabidi niende kulima kwa mashamba pale, kuchunia watu nyanya. Ai, maisha ikakuwa ngumu, unajua nyumbani sasa unataka hata credit nini. Nikaamua nimwambie nitafute kazi Nairobi hata ya nyumba, nikuje nifanye. Hapo sasa ndio safari ya Nairobi ilianza sasa, wakati nilikuwa ndio sasa.
2014 hapo sasa. Aha.
Ukatoka ushago ukaja huku kutafuta kazi ya nyumba. Ulikuwa umeipata ama ndio ulikuwa unakuja kuitafuta kazi ya nyumba?
Ndio. Nilisoma kwa gazeti namba fulani nikapiga.
Ah, zinaandikangwa kazi za nyumba?
Ndio. Zinaandikwa, nilisoma hapo. Bureaus.
Oh, bureau.
Ndio.
Aha.
Ah, panakaa patamu hapo Clemo. Wacha tuje na hapo.
Ana story.
Ameangalia kwenye gazeti akaona kazi ya bureau hizi
Aha.
Ndio.
ambazo huwa zinawachukua wafanyakazi wa nyumba, so that ukitaka mfanyakazi sasa yeye kama mfanyakazi akaiona hiyo namba akaipiga.
Unawapigia wanakupatia.
Ndio.
Tunataka turudi tukianza na hapo hiyo story. Princess Recho ni msanii mgeni kabisa kwenye soko.
Msanii wa gospel ama?
Ni wa gospel.
Yeah.
Ndio.
Ni ile gospel imesimama ama ni ile gospel iko sheki sheki?
Ai, imesimama kabisa.
Kwa hivyo umeokoka. Hata sijakutoa ukitoa ushuhuda Recho. Hey Recho dada katika Kristo. Umeokoka?
Ya, ndio nimeokoka.
Toa ushuhuda kidogo basi.
Mungu ni mwema, Mungu anasaidia. Na sasa niko Radio Maisha. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ndoto hii, ilikuwa ndoto hii.
Inaitwaje hiyo? Baba ni wewe tu.
Ndio.
Ndio mpya hii.
Iwe ngoma
Ndio mpya.
Ya Princess Recho akiwa na Riga Sarkozy.
Rick Gansa.
Sarkozy.
Sarkozy ndani ya Radio Maisha. Is it your first song?
Ndio ngoma yako ya kwanza?
Yani ngoma yangu ya kwanza nikiwa kwa lebo ya Maliza Umaskini. But pia nilikuwa nimerecord, ziko pale YouTube Recho Wafula, nimerecord 4 songs.
Okay.
Oh, kwa hivyo kabla ujiunge na Maliza Umaskini ulikuwa ushatoa ngoma zingine pia?
Ndio.
Alright.
Nilikuwa nishatoa.
Ah, lazima ujue uprove kwa lebo. Lazima uprove kwa lebo.
Ndio kuchukua, lazima waonyeshe kazi.
Ona, tuko naye Princess Recho, tunaendelea kumjua zaidi. Ni mdada ambaye ametokea pale maeneo ya Matunda, sasa hivi yako mjini.
Nakwambia mara kwanza kuja mjini alikuwa amekuja kufanya umaid.
Kazi ya nyumba ile.
Yeah.
Ehe. Sasa Regan, mmejuana naye ulivyoingia Maliza Umaskini?
Ndio, hapo ndio nilimjua.
Maanake ndio anakuanga huko yeye. Fikiri yeye ndio
Ni producer pia.
Pia ni director. Nilikuwa namjua before, lakini so kukutana naye ana kwa ana.
Kufanya naye kazi.
Ndio.
Kusikia ngoma yako kuna Kilingala kingi sana. Yeye amehusika kuandika kwa kiasi gani?
Ndio, amehusika pakubwa sababu tulikaa naye chini, mi tukashauriana. Pia naye akakuja na Kikongo ndani, mi nikaweka Kiswahili. Ni director mzuri sana.
Okay.
Ndio.
Beautiful track there. Now, Princess Recho anatueleza maisha yake. Ngoma iko wapi by the way? Waambie watu wanaweza kuipata wapi sasa hivi?
Ngoma iko pale YouTube Princess Recho. Pia iko Boomplay. Pia iko pale TikTok Princess Recho. Pia hata kwa Facebook tushatuma link Princess Recho, utapata song. Ndio.
Okay. All right. And then mkamsupport Princess Recho kwenye YouTube yake. Iko kwenye YouTube yako ama ya Maliza Maskini?
Princess Recho.
Okay. Aya, kila mahali mwende mkamsupport, ngoma uiangalie pale. Video ni nzuri. Wamefanya kazi nzuri sana pale. Princess Recho, ukaingia Nairobi. Ulipanda basi ukaja Nairobi, si ndio?
Ndio, nilipanda Eldoret Express kwa mara ya kwanza.
Bila shaka.
Oh, ulisema kwa mara kwanza hiyo time pia.
Unakuja Nairobi mara ya kwanza, hajawahi. Unakuja kuingia kwenye bureau utafute kazi ya nyumba.
Ndio.
Tuambie story ilikuwaje?
So nilikuwa na hizo contacts, nikakuja wakaniambia nisimame Afya Center. So nikaulizia Afya Center, nikafika hapo place, nilifika kitu around 6. So vile nilifika pale nikasimama pale ningoje call, pia nikaanza kucontact the lady mwenye alikuwa tuna communicate naye.
Unaenda, alikuwa ni bureau yake?
Sasa yeah, alikuwa tu binafsi, lakini sijui kama alikuwa na bureau sababu alikuwa tu binafsi yeye utafutia watu kazi.
Okay, all right.
Ndio. So sijaijua ofisi yake hadi wa leo. Lakini nilisimama pale ningoje mtu anipigie, hiyo simu yake ikaenda mteja.
Mtumaji fea huyo amepotea.
Ndio, simu imepoa, nikimpigia ashiki, ikaenda mteja. Ai, nikakaa nikasema acha tu nikae, ikifika saa 2 nione vile nitafanya.
Ulikuwa na simu sasa lakini at least.
Niko tu na simu juu nimeishika tu hivi nikingojea call.
What? What happened?
So sijui ni kwa nini ya kushika simu. Nikakaa pale, ai, ikafika kitu saa 4 nikaanza kuwa worried sababu naona sasa oh, yani kuna katu weird.
Hujazoea majengo yale watu.
Ndio, lakini sasa kitu ilikuwa inanipea moyo, kuna a lady next to me alikuwa anauza maembe na mandizi pale. So nilikuwa naona akikaa pale inanipea tu mi motisha ya kukaa hapo. Na kwanza nilikuwa namsongea karibu tu. Juu masaa ilikuwa imeenda sana. So vile ilifika saa 4 nikaenda nikamsalimia, nikamwambia habari. Nikamwambia mimi niko stranded, kuna call nilikuwa nangoja lakini ni kama hiyo simu imeenda mteja na wajapick call. So acha tu nikae na wewe hapa nione vile tu mambo itaenda sababu hii ni mara yangu ya kwanza Nairobi. Nikamuuliza mimi nilikuwa nikamwambia mimi nilikuwa nimekuja kutafuta kazi. Akaniambia so haina shida, weka tu na mimi hapa. Mimi hufunga kazi saa 6 ya usiku. Akasema kaa tu na mimi hapa, usikuwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia. So vile ilifika saa 5, nimetuzuba pale. Ikafika saa 6 akaniambia mimi nimefunga kazi. Akaniambia uko na how much? Juu nakumbuka nilikuwa nimelipa 900.
Uko na so.
So sasa nilikuwa nimekula 50 bob lunch, nimebakisha 50 bob. Nikamwambia mimi tu niko na 50 bob, sina pesa ingine. Akaniambia kuna place hata mimi huenda kulala huko, usinione hata mimi hapa, hata mimi sina pali pa kulala, lakini kuna penye huwa nalipa 30 bob. So kwa hiyo 50 bob wewe nipe 30 bob. So nikampea 30 bob, akaniambia nisaidie kubeba hizi vitu, mimi nikambebea, tukaandamana naye hadi Mturo, ukienda na huko chini kuna manyumba ziko huko. So vile tulifika pale inakaa tu ni kama hostel.
Lakini wametandika magunia chini. Nikasema tu mi ni sawa, hata niliona tu iko sawa. Nikasema mi bora at least nilale. So vile tulifika hapo, aka waintroduce, akasema huyu ni mgeni wangu, mumpe mahali pa kulala, utaoga? Nikamwambia mi hata niko sawa, hata sikuwa nasikia kuoga. Nikamwambia mi niko
Ulikuwa unaogopa? What were you feeling at that time?
Nilikuwa na feel tu yani niko na uoga tu, lakini pia nilikuwa na feel tu yani sababu ai, nikikumbuka penye nimeteseka na Nairobi first, hata hawa watu wamelala hapo wanakaa tu hawana stress, mi ndio niko na stress. Ai.
Inabidi ujiunge na wenzio.
Yani wako tu na furaha, hata ni kwa magunia chini na watu wako na furaha. Nikasema hapa acha tu hata mi nijipe hiyo psych tu. So mi nikalala, nikamwambia mi sitaoga, mi niko tu sawa.
What happened kesho yake?
So kesho yake tukakuja naye hadi tena Afya Center, nikambebea vitu, akafungua kazi, akaniambia usijali, ukikuwa stranded hapa hata kuna kazi za kuosha choo, utateseka, kulipa tu 30 bob ndo tutakuwa tunaenda hapo. Nikamwambia ni sawa. Ni sawa, usikuwe na wasiwasi. So kitu saa 4 nika receive a call. The lady akaniambia uko pande gani? Mimi nikamwambia tu niko wapi Afya Center. Ndio akakuja mpaka hapo sasa kunipick.
Oh, yule wa bureau.
Ndio. Sasa ndio nikamuona sasa.
Oh. Oh, ulipata kazi ya nyumba?
So alikuwa amekuja mpaka na boss already. So ndio akaniintroduce hapo na hapo. Nikamwambia mi ni msichana mzuri sana, akataka kujua ni background check yangu, akaniona vile nilikuwa tu, yani sijui aliniona tu niko mzuri tu, unajua first time kutoka ushago yani. So
Innocence nyingi sana.
So akanichukua pale tukaenda naye hadi Tasia. Hapo ndo nilianzia kazi ya nyumba sasa.
Ulifanya kazi muda gani pale?
So hapo nilifanya like 5 months, but alikuwa ananilipa 3500. So hata niliona ni pesa mingi sababu sikuwa nimeshika hizo pesa nikiwa home. Nikaona hiyo iko sawa sana. So after kufanya like 3 months, unajua unakuwa kwa mjanja huko, mnakutana na wasichana wengine wa nyumba. Tunakwambia, Recho, sasa unajua mimi nilikuwa tu
Tuambie vizuri sana.
Tuambie vile mnafanyaga.
Tuambie vile mnafanya.
So
Ambia hata huko, hata huyo anakutesa huyo.
unajua yani, Unakuja ukuwa innocent, kuna hiyo tabia sasa mtu anakwambia, mi ulipwa hata mtu anakudanganya tu.
Maskini.
Maybe analipwa tu pesa kidogo lakini Anakwambia mi nalipwa 7,000, mi nalipwa ngiri 10.
hata kuliko hiyo yako. Unashangaa shwari na mimi.
So unashangaa shwari. So ndio unapata yani hapo tunaharibiana kazi. So
Ulienda kwengine baada ya hapo?
So baada hapo hao wengine walisaa wakaanza kunispoil, nikapata saa kwingine. Nikafikiria kwingine sasa ndio kuzuri. Nikaenda start sasa nime upgrade 4500. So ndio nikaanza vile nilifika pale, nikaanza ni sasa kuwa careful, nisiinteract, yani nianze tu kuwa birecho sasa, nisikuwa unaenda juu ukiinteract na wasichana wengi yani watakupoteza. Utashinda umeenda kwa hii nyumba hii, mtu anakudanganya hii. So ujue tu kenye kimekuleta kufanya kazi kwa nyumba.
Na wengi wanasikiza sasa hivi wafanyakazi wa nyumba, huyo anawaambia ashaifanya hapo. So kipindi chochote ulikuwa unafikiria kuhusu kuimba?
Hapo sikuwa nafikiria bado mambo na kuimba. Sa nilifanya hapo pia nikatoka hapo. Ndio sasa nikapata, si unajua pia una upgrade. So nikapata saa place poa at least.
Yeah, of course, of course.
Kazi ya nyumba ilikuwa hapo Imara Daima. So hapo ndo niliona saa yenyewe sasa nikajua sasa hapa ni Nairobi sasa. Unajua sasa huko sasa ni kujiji sasa.
Kutoka Ruai.
Nimetoka sasa huko Tasia huko ndani sasa nikaona saa yenyewe huko ni town.
Recho naye. Imara ndo kukaonesha uko zizi, zizi.
Sasa Imara nikaona hapo kulikuwa yani kuzuri. Alafu sasa nilipata boss mzuri sana. Yeah. So hapo ndo nilianza mambo na kuimba sasa nikiwa hapo Imara Daima.
Kanisa ma?
Nilikuwa napenda tu nikifanya kazi asubuhi, unajua boss, nikipeleka watoto shule, boss wameenda job, mimi sasa ndio nimebaki peke yangu. Nilikuwa napenda kuwekea mziki nikimop nyumba.
Una blast pale plot unawatesa wewe.
Yani hapo ndo nilikuwa radio mzuri mzuri, yani ma TV. Hey. Yani una watch music hadi unafurahi.
Recho.
So initially nilikuwa napenda yani kujichukia, naona ni kama msichana wa kazi, yani umenyamaza nyamaza.
Ai. So kitu ikanikujia ikaniambia just be happy. Nikaanza kuwa happy, yani hata mimi mwenyewe na kazi nafanya. Sasa nguvu ikaanza kukuja more. Juu sasa nilikuwa ngani na jovial hata na watoto wakitoka shule tunacheza.
Kwa ufupi unasema you stopped looking down on yourself.
Yes.
Ukaanza kujiangalia kama mtu wa maana.
Ndio.
Good.
So hapo ndio hata nikaanza kupenda kazi. Nikimop yani hata naeka huko mziki, nacheza hadi naruka kwa viketi huko kwa meza. Najibamba.
Utavunja jamani Recho.
Ilikuwa ya mbao, zile mambao ngumu, meza mzuri mzuri.
Recho utavunja bwana.
Si hizi meza hizi. Hizo meza zile nini za mbao mzuri yani.
Si hizi.
Hizo hata itingiki hiyo. Yani iko sawa kabisa.
Aya, ukaendaje halafu?
Sasa nilikuwa ninaweka tu muziki ya wengine tu nacheza na katika kwa nyumba hizi. Muziki kiimba kwa TV yani kama unafanya kazi, unajua unakuwa na nguvu.
Ni sawa.
Najipea like 20 minutes tu na cheza na dance.
Aya, tuendelee.
Naanza sasa kazi.
How did you record your first track? Ulirekodi aje ngoma yako ya kwanza?
So ngoma ya kwanza, kuna time nilikuwa nimetumwa tu pale sokoni Mara Daima. Nikakutana na kuna wasanii walikuwa wamekuja kushoot video. Hapo ndani kulikuwa na field. So ilikuwa ina weekend unapata tu ni kama kuna mafunction. So nikasimama hapo nikaona vile watu walikuwa na shoot wimbo. So hiyo ilikuwa inaitwa Promashwanda. Promashwanda. Nakumbuka huyo producer, ndio nikauliza, he, hata mimi ni kama nataka kuimba, producer hapa ndio anakuanga nani? Ndio akanionyesha vile nilienda kwake akanipatia contact. Nikamwambia mimi niko na songs naweza penda kurekod. Nilikuwa initially najirekodia tu kwa simu tu nikiimba, nikiambia watoto wa boss wangu naambia, hey, hii wimbo mnaona je? Niambia Recho iko poa. Tulikuwa tunapenda kuimba na wao.
Okay.
So akaniambia, sasa alikuwa anaambia mama, Mom, Recho can sing, Recho can sing. Mamake pia vile alisikiliza sema, Recho is good, this is a good song, you can.
Oh, okay. Baba mdosi ndo amekuencourage.
So ndio walini encourage wakaniambia, Recho, you have a voice. Ukitia tu bidii na ukue na like penda kazi yako, you can go far. So nilikuwa motivated sana sana sana.
Oh.
So ndio huyo producer akanialika one of the weekend. Nikaenda huko, nilikuwa nimeandika song inaitwa Nangoja. So hata sikuwa nimeipanga vizuri, nikafika pale studio akaniambia ebu imba. Nikaimba. So vile nilimaliza na akaniambia iko sawa, lakini tuenda upractice more, ujue kupanga song. So vile nilienda nikaanza kupractice kabisa pale nyumbani. Ndio akaniita tena next on Sunday juu ya off yangu, nikaenda huko nikarekodi hiyo Nangoja, nikatoka. Ndio.
Okay. Ana kazi uliendelea kufanya ya nyumba?
Ndio nilirekodi nikifanya. Kwanza sasa ndio nilikuwa na moral sasa kabisa.
Ulifanya mpaka muda gani? When did you stop?
Oh.
Have you stopped? Unajua tunaweza kuwa tunasema kama uliacha kumbe bado.
Yeah. Yeah, nilistop 2019 kazi ya nyumba sasa. So nikaongea na boss wangu juu nilikuwa at least nimesave save pesa kidogo. Nikaenda pale Kitengela nikatafuta nyumba, nikatafuta just a single room.
Oh.
Nikaanza kuuza tu handbags nini nini. Hata yeye akanisupport akaniambia ni poa, hiyo ni poa sana kama pia we unataka kugrow kivyako. So vile nilifika pale nikatafuta tu single room ya 2500 juu ndio naweza afford kulipa. So nikapata kazi pale EPZ pia. Nikakutana na watu wakaniambia, we EPZ unaweza pata kazi. Nikamwambia sasa na mimi nitafanya aje makaratasi? Wakaniambia tu ukuwe na NHIF nini nini. Tukaenda na hao pia wenye wanatafuta kazi. Kufika pale nikaona tu kumbe ni watu wengi wako huko wanatafuta kazi, tukaitwa. Kwanza unajua kushona? Nikamwambia mimi sijui. Lakini nikapewa tu kazi ya kuangalia nguo inaitwa checking. Sasa ndio niko pale.
Oh. Okay.
Ndio. Hadi saa hizi niko pale EPZ.
Very good story. Na pia sasa uko Maliza Umaskini na umepatana nao wapi?
No, Maliza Umaskini nilipatana nao nikifanya kazi ya nyumba tu. Niliona post zao Facebook. Walikuwa wanatafuta sijui talent search, mambo na audition. So vile niliona pale nikasema watu wacha niwafuatilie hawa watu ni akina nani, maybe wanaweza nisaidia. So ndio walikuwa wamesema Uwatumie email na urecord song yako ukiimba alafu uwatumie. So ndo nikaita marafiki zangu wenye tulikuwa tunafanya nao kazi nyumba, nikwambia, he, nimesoma hapa kuna hii kitu, si mnisaidie kufungua mambo na email. Ndio mmoja wao akanisaidia, nikajirecord na nikatuma tu by mistake song na ikaenda.
By mistake song.
Hata ilikuwa tu ikuwa song hata ati nimeprepare, nisema tu acha tu niimbe nione maybe kumbe nikabahatikia hivyo.
Okay.
Ndio.
All right. Mama anasemaje nyumbani?
Mamangu hata hakuwa anajua kama niko na hii kipaji cha kuimba, alikuwa anaona ni kama ni mchezo. Lakini saizi huwa namwambia, namuonyesha hata mambo na YouTube, ka TV nikajaribu hapo hivyo nikamshughulikia akapata. So at least ye hufuatilia. Hata saizi vile tunaongea nimemwambia ye utune in Radio Maisha.
Okay.
Nimemwambia atune, ameona yenyewe ni ukweli sasa amefurahi sana.
Amefurahia sana.
Ndio.
Good stuff.
Yeah.
Wow, this is a really beautiful story. I love it. Kwani ushampata ndugu katika Kristo? Ushampata tayari? Ama ndio?
Hapo mambo na kukula fea nimekula sana.
Ah, dada.
Ah. Dada katika Kristo.
Tumekula kula fea hapo, imekuwa mchezo wa paka na panya.
Oh, ni mchezo wa paka na panya. Kwa hivyo bado hajapatikana.
Bado hajapatikana. Mahusiano imenipiga chenga chenga chenga. Lakini naona vile naona comments, naona nikipata
Itajipa.
Ndo muda huu.
sana.
Muda wa Mungu ndo sahihi.
Ndio muda sasa naona sasa.
Lakini pia utaacha kula.
Fea ndawacha, nimeacha kabisa. Nimeacha.
Shukran sana kwa kuja Princess Recho.
All the best.
Tunakutakia kila laheri kwenye safari yako ya mziki.
Asante sana.
Unawaambiaje mafans wako ambao wamekusikiza kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Radio Maisha?
Mi naweza sema pia wasichana wa nyumba mjikaze na kazi zenyu na mpende kazi zenyu. Mfuate kile mnaambiwa, usikue, yani just be you. Kama unafanya kazi ya nyumba, just be you. Usifuate watu wengine, fanya kazi yako kwa bidii. You never know who is watching. Your boss pia wanaweza kukusupport. So just do your work and love your job pia. Na pia mnisupport. Pia watu wa Kitale pale Maridadi, naomba mnisupport sana. Na mamangu pia namsalimia sana sana. Na wale wa EPZ hiyo kampuni, nafanya kampuni inaitwa Hela.
Hapo sasa wagoteke.
Pia nawapea shout out, pia muweze kunifollow na pia muweze kunisupport sana.
I am follow Princess Recho. Hiyo Recho yake ni Recho RE. Tuko mbele pamoja.